Al Kheri Online TV.
Nabii Ayubu, historia inakataa, hakuwa mgonjwa mgonjwa, wala hakuwa mtu wa balaa balaa. Wanasema kana sahiha aljismi, alikuwa na mwili mzuri, afya. Kana sahiha aljismi dhu malin kathira laulad kathira lasdiqa. Mambo manne haya ukipewa upewe nini? Wanasema Nabii Allah Ayub kana dhu malin, alikuwa businessman, dha malin ghani, kana ghaniyan, ghaniyun, alikuwa ni tajiri. Kana ghaniyun, alikuwa businessman. Wa kana sahiha aljismi, na alikuwa na afya tele. Kathira laulad, alikuwa na watoto 14, alikuwa na watoto 14, watoto 7 wa kike, watoto 7 wa kiume. Halafu pia kathira lasdiqa, alikuwa na marafiki, alikuwa na marafiki. Alhasir kana mutanaiman, alikuwa ni mtu na wasaa wake. Ilikuwa ukipita ukiona ngamia wamenenepa, wana nundu kubwa, ukiuliza ngamia wale 50 wanani wale ngamia? Mbele alhasir, mifugo hii ya Nabii Allahi Ayub. Ukikuta majumba, mashamba yalionawiri vizuri, wasema haya mashamba ya nani? Ambia haya ya mzee Ayuba. Ukikuta watoto wenye afya wasomi, ukiuliza liman haula, hawa watu wa nani hawa, watoto wa nani? Ambia watoto wa mzee Ayub. Kana mutanaima, alikuwa na afya, alikuwa ameoa na mke zaidi ya mmoja, akipendeza, yatalala min nur, miji Ismaili akitabasamu, unapenda muda wote, uso umemcha, mambasitul wajhi mubtasimun, muda wote sura yake inacheka, mwenye kutabasamu, athari ya neema, perfume yake, nguo ya lahu min bayadhil asnan, alivyokuwa na meno mazuri, alivyokuwa na nguo nyeupe, ukijani wa nywele zake, alikuwa akipendeza, anavutia. Nabii Allah Ayub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ibtilaya kama alivyosema, wala nabluwannakum ibtilaya wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin wala nabluwa akhbarakum. Lazima tumjue mujahidi ni nani. Wanasema ulama, mtihani wa mwanzo ulioanza kumpata, fabtala Allahu fi malihi kana yafnaa shay'an fa shay'an, kama tulivyoona wanaqsim min al-amwal. Mwenyezi Mungu akaanza kumpa mtihani katika zile mali zake, zile mali zikaanza kupata mitihani. Ana mashamba ambayo yashawiva, itakiwa yakavunwe, yameingia moto yote, yameteketea, hasara kubwa. Kuku akiumwa kideli mpaka asubuhi, kuku wote wamepata ugonjwa wa kideli, wote wamekufa. Mara ngamia wanaharisha, sijui wamekula sumu gani, mpaka asubuhi zizi zima atoki hata mmoja. Kana yafnaa shay'an fa shay, akawa anapuputikiwa na mali. Huu si mtihani mdogo huu, utarukwa na akili, kwa sababu ukiwa na mali kuna baadhi ya maisha unajua umaskini sio mtihani sana kama kufirisika. Kufirisika ni mtihani. Ndio maana hapa Mwenyezi Mungu hakutaja umaskini, asema wanaqasim min al-amwali, kufirisika. Kufirisika ni mtihani mkubwa kuliko umaskini, kwa sababu ukiwa maskini ushazoea maisha ya kimaskini. Unajua utapanda daladala Buguruni, utaenda Kariakoo. Lakini sasa ukishakuwa tajiri, ukifirisika, kuna baadhi ya vitu ushajiwekea vina change. Ushajiwekea kuendesha gari, huendeshi, unaendeshwa. Hivi sasa si kuendeshwa, hata ilo gari lenyewe huna. Na utajiri una mambo yake. Utajiri mara nyingine ukija unakuta mtu tayari ashakuwa na sukari, anachagua vyakula, wanasema ni ugonjwa wa pesa.
Hivi sasa ukiwa maskini na kisukari hicho, si utaondoka mbele wewe? Hatari kubwa sana, hatari kubwa. Sasa akaanza kufirisika Nabii Allah Ayub, akawa sifrul yadaini, hana kitu mikononi. Mtu mwenye neema zake, mtu mwenye neema zake. Baada ya ibtilaya ya mali, baada ya ibtilaya ya mali, fabtala Allahu fi auladihi, fabtala Allahu fi auladihi, Mwenyezi Mungu akampa mtihani wa watoto. Wale watoto wake wakaanza kufa, wahidan baada al-akhar, mmoja baada ya mwingine. Watoto wanne watano wanacheza, ukuta wote ukadondokea wakafa. Kesho mwingine kashikwa na homa, fajatan kaondoka. Wanasema ndani ya siku nne, leo kesho, kesho kutwa, mtondogoo tahamaka Nabii Allah Ayub, mata auladuhum ajmaa, watoto wake wote wakaondoka ndani hata wiki haikufika. Huu ni mtihani mdogo huu, kadhia kubwa hii. Hebu msome Nabii Allah Ayub alayhi salam. Nabii Allah Yaqub alipotelewa na mtoto mmoja Sayyidina Yusuf, wala haukuja wahai kwamba Yusuf kafa, ila ghaibu imekuwa refu sana, hapati information yoyote. Alilia kwa sababu ya mtoto wake mmoja Yusuf, hata byadhat ainahu, mpaka akawa kipofu, ile huzni ya mzee Yaqub, mpaka akawa kipofu kwa kumlilia mtoto wake mmoja. Leo Nabii Allah Ayubu, ndugu yangu mtizamaji na msikilizaji, anaondokewa na watoto wote 14. Ufikiri huzuni yake itakuwa kiasi gani? Ni mtihani mkubwa. Halishtakayo, hal kana hadha al-amru mukhtasaran ba'da mauti auladihi? Lam yakun mukhtasaran ba'da mauti auladihi. Kisha ikawaje? Ilikoma hapo kufiliwa na watoto? Uliendelea mtihani. Farraqa asdiqa, farraqa asdiqai. Nasikia Sheikh Abdallah, marafiki wakaanza kumkimbia, hana kitu. Marafiki wakamkimbia. Ndio ile mmoja asema fa idha kunta fi ni'ma faraaha. Mmoja asema fa idha qalla mali falaisa man yusahibuni, nikiwa sina kitu sina hata mtu wa kuandamana naye. Wa idha jami mali kullu nnasi adani khillani, nikiwa na hela kila mmoja naambia mimi na rafiki yake, lakini nikiwa sina kitu basi watu wote kila mmoja, shehe, nitakuja baadaye, usinitafute sana, nitakuja nishakwambia. Urafiki tena umeisha. Anasema huyu rafiki yangu huyu, idha laqitu mahu, nikikutana naye, qalbuhu ka Abubakar ni Siddiq, moyo wake utafikiri Abu Bakar ananichekea, lakini nikimpa mgongo tu kwa sababu nishafilisika, qalbuhu ka Aba Jahal, moyo wake unakuwa kama Abu Jahal. As-Siddiq mal fahal laka min mali, rafiki yangu yeye anataka mali tu, una nini? Huna hata wafaa. Farraqa asdika, wale marafiki zake wote wakamkimbia. Ndio ujue maana ya kukosa hii, ujue maana ya, ndio maana Imamu rahimahullah, Imamu Shafi asema ishi humu duniani ukijua yaumun laka wa yaumun alaika, siku moja yako bwana, siku nyingine si yako. Faidha kana laka, ikiwa Sheikh Umar ni siku yako, dunia imekupa uso, imekuchekea, fala tabtar, usiwe na kiburi, usiwe na jeuri, usijione. Wa idha kana alaika, ikiwa sio siku yako, mambo magumu, fala tatjar, usikate tamaa, bali wasema idha jaddat alaika dunya fajud biha ala nnas. Idha jaddat alaika dunya, dunia ikikuendea vizuri, Fajud biha ala nnas, ifanye iwe nzuri kwa wenzio. Waalam, elewa Mwenyezi Mungu atakurehemu. Annaha taqallabu, ina tabia ya kugeuka dunia. Leo umeikamata, kesho umeikosa. Fala tabtar, ishi na watu vizuri sana. Farraqa asdiqa, marafiki wakamkimbia Nabii Ayub, na wanamsema sasa, wewe ulikuwa ushauriki kichwa ngumu mzee, yani mambo yako utemi utemi, unaona papofikia sasa makamasi yanakutoka, huu mwaka wako huu mwaka wako. Watoto wako wapi? Kisha waua labda watoto wake. Mali ziko wapi? Hana kitu. Ponda mali bwana, huna hata akili, ushauriki, ungetusikiliza na sisi. Yani hao ni wale best men, best friend, marafiki wale. Na ukipata kidogo tu wanarudi tena, hawana haya. Hatari sana. Thumma madha, kisha baada ya mtihani huo uliendeleaje? Fabtala Allahu fi jismihi ay fi badanihi, Mwenyezi Mungu akampa mtihani Nabii Allah Ayub katika maradhi ya mwili wake, akapigwa na homa, akapigwa na maradhi, hata la yastati' an yaquma, mpaka ile kusimama hawezi. Ule mwili angalau ulikuwa unaenda kutafuta shilingi 2, hawezi. Maradhi akamtupa kitandani, yeye na kitandani. Aliugua sana mpaka akapata maradhi yanaitwa jodar. Ni maradhi ya ngozi haya, ni maradhi ambayo alhasir yalimpata Nabii Allah Ayub mpaka zile kucha zake zinapasuka, kunabakia vidonda, nywele zinanyonyoka, anapokaa akiamka anaacha harufu na manyama, mpaka akawa anatoa harufu maskini, mpaka watu wa mji wakasema, mkitaka muambukizwe maradhi aliyokuwa naye Ayubu, basi mwacheni aishi hapa hapa senta, lakini kama hamtaki mtoeni mkamjengee kibanda huko jalalani, kwa sababu jalalani dampo kuna harufu, huko ndo sehemu zake. Basi unavyoona nabii wa Allah akabebwa akaenda kutupiwa jalalani pale. Huu ni mtihani mwingine wa kutengwa huu. Unajua mtu anaweza akatengwa katika jamii kutokamana na vituko vyake na wala hata hajali, lakini mtu mwenye akili timamu, wananikwepa, wananitenga tena kwa ajili ya maradhi, hii inauma, ina maumivu. Mtizame Sayyidina Rabia, Murara, Hilali, kina Hilali na Ka'b bin Malik, Murara na Hilali al-Amiri na Ka'b bin Malik katika Ghazwat Tabuk. Hawa walipata mtihani tu wa kutengwa. Ka'b bin Malik anasema wallahi hatta tanakartu li al-ard bima rahubat, mpaka nilisema hii nchi ya Madina sio ile ninayoijua mimi, kwa sababu nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama ametoka na mimi wahia usra, nilifanya uzito sikwenda kujoin pamoja na kundi la Waislamu. Basi siku hizo nikasema Mtume akija nitamdanganya danganya kidogo atanielewa. Nikasikia Mtume fahuwa fil masjid, amekaa msikitini na askari wake. Nikaenda, nilipofika nikamwambia asalamu alaika ya Rasulallah, amani iwe juu yako ya Rasulallah. Anasema fatabassama tabassuma almudghab, Mtume akatoa tabasamu la mtu mwenye hasira sana, akanambia ya Ka'b bin Malik ta'al ma khallafak, sogea hapa. Fajitu amshi, nikawa naenda natetemeka, kwa sababu nilikuwa najua tu tutagombana. Sasa nilivyomuona Mtume alivyoondoka, wastainu li ahli, nilitaka msaada juu ya waifu na watoto wangu wanipe rai ya uongo ili akija Mtume nimdanganye kidogo. Wakanambia akija mwambie uliumwa, kwa sababu nilikuwa najua tu hatopenda nikimwambia sijaenda vitani. Kwa hiyo nikamwambia haya zauja, hebu niambie nisemeje akija mdanganye hivi, na wewe mwanangu wa mwisho. Anasema nilivyosikia kaingia msikitini, zaha anni albatil, ule uongo wote nilohifadhi nikasahau ile hofu.
Nikasema hapa hakuna cha kuniokoa, fa ajma'tu bisidq, nikasema hapa ni kusema ukweli tu. Kabla sijafika, fajaa almukhallafuna bid'an wa thamanina rajula, wakaja wanafiki kama watu 83 na ziada, wakamwanza kumwambia Mtume, ya Rasulullah, inna buyutana aura, nyumba zetu zilikuwa uchi, yani nyumbani kwetu kulikuwa hakuna mtu wa kumwacha. Tumesema inshallah inshallah inshallah. Ya Rasulullah, inna amwalana wa auladana shaghalana fastaghfir lana, mimi mashamba na watoto na kazi nibanwa, niombe istighfari kwa Mwenyezi Mungu. Tumesema bas bas bas, inshallah inshallah. Hawa ni wanafiki, Mtume aliwaachia mambo yao na Mungu anawajua. Sasa mimi nilipofika akanambia, kwa nini hukuja? Nikamwambia, ya Rasulullah, in haddathtuka alyawma hadithan kadhiban tarda alayya, nikiamua kukudanganya wewe utaridhika sana. Faqad utitu jadalan, mimi ni mshairi, mimi ni msanii, najua ile mikwato, nikikuchanganya utaamini, najua kuzungumza. La yushikanna Allah sayuskhitan, lakini Mwenyezi Mungu hatoniacha salama kukuridhisha wewe uongo. Wa in haddathtuka alyawma hadithan sidqan, kama nitakwambia maneno ya sawa, ukweli ni huu, tajidu alayya, utaniridhia, urafiki utaendelea, lakini Mwenyezi Mungu naye atanirehemu. Ma kuntu bi'udhr, nafsi ilinichukua, sikuwa na udhur, lakini ulivyoondoka sikuwa na raha, sikuwa na amani, nilikosa usingizi mpaka nikasema ya riti ningekufuata. Hayo ndo maneno yangu, naomba hukumu yangu. Mtume akageukia masahaba jamani, Kaabu kaongea kweli, lakini lawama kubwa, kosa kubwa, kwa nini hujaja kujiunga na jeshi? Kum hatta yaqdi Allahu fik, stand up, go out. Naam ya Rasulullah, ondoka. Ya Rasulullah, ondoka. Mimi au mwingine anajitizama Kaabu. Kum hatta yaqdi Allahu fik wala nukallimuk. Jambo baya, nenda, hatuongei na wewe tena mpaka Mungu atuambie tuongee na wewe, sawa eh? Asema la haula wala quwwata illa billah. Watu wote wakakatazwa marufuku kuongea na Kaabu bin Malik. Akatoka analia, siamini, kanifukuza, nimeambiwa niondoke. Watu wametoka bwana, tayari washambadilikia. Wakaja watu katika Banu Salima, fuko langu, wakamwambia wallahi kama adhnabta dhanban qabla hadha, hujai kutenda dhambi kama hii wewe, umefanya jambo kubwa sana, lakini laqad ajasta, hivi wewe umeshindwa kuleta udhur, kuitetea nafsi yako kama vile walivyojitetea wale wanafiki. Faqad kana yakfika istighfar Rasulullah, ile istighfari ya mtume kuwaombea wanafiki, na wewe ungeingia humo humo. Wallahi ma zala yuannibunani, hawajaacha kunishawishi mpaka nikataka kurudi kwenda kuidanganyia nafsi yangu. Hapana, hapana, hapana. Hal laqiya ma'iya ahadun, je, kuna mtu yoyote amepatwa na mtihani kama huu? Ambia laqiya ma'aka rajulan, wako wazee wawili wamepatwa na balaa hili. Wakila huma, na wenyewe wameambiwa kama ulivyoambiwa wewe. Akasema man huma, hemu nitajieni. Akatajiwa mzee Hilal na Rabia. Asema nilivyotajiwa annahuma uswa shahida albadri, hao bwana nilivyotajiwa ni watu wakubwa, ni watu wa kuigwa, na tena heshima yao wanaingia katika wale 300 na kidogo waliopigana vita vya Badri, majina yao yako mbinguni. Nikasema la haula. Basi nikawa napita sokoni, la yukallimuni ahad, hata mtu mmoja kuniambia za asubuhi hakuna, metengwa hapo. Wenzangu walikuwa wazee sana, sakana fi buyutihima yabkian, walikaa majumbani mwao wanalia tu. Mimi nilikuwa ajladahum, Ni kijana mwenye nguvu kati yao, kwa hiyo nikawa naenda kuishuhudia jamaa. Nikifika namsalimia Mtume, assalamu alaika ya Rasulallah. Kimya, haniitikii Mtume. Basi namsalimia, afu natizama midomo yake, afu nasema hal taharriki shafataihi biraddi alayya salamu amla, japo midomo imetingishika kunijibu salamu yangu, kimya. Mpaka sasa sikubali, kanitenga kweli. Mtume ni mlaini. Nasogea karibu naye nasali, nikimwona nasali hapa na mimi nafika, bismillahirrahmanirrahim. Alafu usarikuhu nadhar, namtizama kwa kuibia sarq, namuibia hivi tukutane tu macho. Faidha huwa a'radha alayya, akikutana macho na mimi anageuza uso huko, ngaza Mtume yuko serious, kakasirika, hataki hata kunitizama. Rafiki yangu mmoja Abu Katada nyumbani kwake anashughulika na kilimo cha shamba, nikapanda ukuta wake nimsalimie, nimwambie, make tumeshibana, nimwambie hebu niambie huko naambiwaje huko mimi, kikao kinazungumziaje sisi. Nilivyoenda nyumbani kwa swaibu yangu huyu wa siku nyingi tumeshibana, nikamwona shughuli zake, niko kwake, ambia salamu alaik ya habibi Aba Katada. Kasikia kimya, nikasema hajasikia, acha niongeze sauti, asalamu alaikum. Kimya. Ya akhi, salamu alaikum. Kimya. Wallahi ma radda alayya salam, hajanijibu salamu. Nikamwambia afala tadri anni uhibbu Allaha wa rasula, hivi kwani wewe hujui mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume? Ni mtihani umetukuta, hujui hilo kwamba mimi sio mnafiki? Hajanijibu, akakasirika, akaondoka, akasema tu neno moja na hajanijibu, akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, kwamba tushatengwa mimi. Famadha 40 laila, mpaka zikafika siku 40 ila 50, kuelekea siku 50, ishtanaba, watu wamejiepusha na sisi. Mimi nikawa na huzuni kubwa. Ilipofika siku ya 40 akaja Farisa mpanda farasi. Alivyokuja mpanda farasi nikasema hapa kuna ujumbe. Alipofika kwangu hakuna hata salamu. Akanambia, Ka'b bin Malik, rabbaik, i'tazil imra'atak, i'tazil imra'atak, jitenge na mkeo. Hata sijafahamu vizuri, nikauliza utalliquha au madha afal, nimpe talaka kabisa au nifanyeje? Tena akaniambia si kwa usahali, la takrabaha, alokuambia umwache nani? Hakuna kugusana naye. Ikawa balaa inazidi, hata yule anayeniliwaza kidogo nimeambiwa nijitenge naye. La haula wala quwwata. Na wale wenzangu wawili wakaenda kuambiwa hivyo hivyo wajitenge na wake zao. Mkewe Hilali al-Amiri akaenda kwa Mtume asema, ya Rasula, inna Hilal shaykhun kabir, huyu Hilali ni mzee sana, kikongwe huyu mzee, nikimwacha hana kumhudumia afa huyu, hata kikombe cha uji hawezi kujipikia. Nipe ruhusa Mtume nimhudumie. Mtume ambia sawa, bal la taqrabaha, usisogee naye kufanya starehe yoyote naye. Akasema yeye mwenyewe ni kikongwe, hata hayo mambo hayawezekani tena. Akapewa ruhusa. Dada zangu wakanifuata mimi Kaabu bin Malik, wasema angalia, mke wa Hilali kaombewa na Mtume kakubali, basi na wewe nenda mke wako ukamwombea, atakubaliwa, mtaendelea kukaa. Akasema usijaribu, wale wazee, mimi kijana, ufikiri nitaambiwa nini hapa kwenyewe? Hata huyo mjumbe hajanipa hata salamu, sitaki kuyachokoza. Mke wangu, chukua virago, nenda kwenu, nenda kwenu. Mwanamke wake anaondoka, ambia hata wewe sitaki kuzungumza sana na wewe, yalla. Akawa analala peke yake, tafikiri hajaoa. Kaabu bin Malik. Huu ni mtihani wa kutengwa, siku tutakuja kuelezea kisa yake Kaabu bin Malik. Mpaka siku ya 50 alfajiri ndo alikuja mtu nyumbani akasema, Kaabu bin Malik abshir, ewe Kaabu furahi. Asema fakharatu sajidan shakiran lillah, niliporomoka kusujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu, nikajua faqad taba Allahu alaina, Mwenyezi Mungu ametukubalia.
Katika sura Tauba, wa ala thalathati alladhi khulifu, wametajwa katika suratu At-Tauba watu hawa. Alitengwa, alipata shida. Sasa leo you can imagine Nabii Allah Ayub anatengwa kwa maradhi yake, anaenda kujengewa kibanda jalalani, watu wanakotupa takataka. Ufikiri alikuwa akihisi nini katika nafsi yake? Mtihani na madhila makubwa sana haya yalompata Nabii Allah Ayub. Katika rafiki zake wengi waliokuwa kila pamoja akifurahi pamoja, wakawa wamebakia kama wawili hivi, wanaenda kumkagua kule jalalani na wanakaa naye kama mita 10 hivi, alafu wanafunga pua kumjulia hali, wanasema Ayubu, hali yako unaendeleaje? Hakuna kwamba pengine una kadhia gani, huna chakula tukusaidie au tukupeleke toilet kidogo, bali wanafunga pua marafiki, unaendeleaje bwana? Maana wanachuoni wanasema ma aslamta fi a'dhaihi illa lisanan wal qalb, hakuna kilichosalimika katika mwili wa Nabii Allah Ayub isipokuwa ulimi na moyo tu, na hii ndio true size ya mwanadamu apate kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini kila pahala palioza. Mpaka Nabii Allah Ayub wadudu walitafuna walitafuna mwili mpaka wanakuja katika ulimi wake, akapiga kelele akisema, ya Rabbi, na kuomba unipe subira na uzuie hao wadudu wasiutafune ulimi huu, angalau nipate kukutaja mpaka mara ya mwisho mimi naondoka katika mgongo wa ardhi. Alifikia hatua mbaya sana, alikuwa ameoza na kuoza Nabii Allah Ayub. Basi wamekaa mbali, ndo salamu, na pale pale wanamsengenya, wanamsema, wanasema unaona zile mali zilivyopuputika, unaona wale watoto walivyokufa, huyu ana mikosi. Lam yabtalihi Llahu Ayuba illa bidhanbin amila, huyu Ayubu hajaribiwi hivi isipokuwa kuna dhambi ameitenda Ayubu. Sasa huu mwaka wake Mwenyezi Mungu anamuonesha, anasimwangwa na hao ndo marafiki wanamsema, anasikia mnanisema, kusemwa nyuma ya mgongo inauma. Na si wao tu, hata Ibilisi laini anakuja kumsengenya na kumvunja moyo, akaambia ufikiri we mtume umedanganywa, huyo Jibril alokuja kukuletea wahai we ni wahai feki. Ushawahi kumwona mtume mwenye mateso kama wewe? Alokuambia we mtume nani? Adamu ashai kuumwa hivi? Muhammad ashai kuumwa hivi? Sijui nani ashai mfano wake. We si mtume, umedanganywa wewe. Na kama we ni mtume, Mwenyezi Mungu kakusahau. Anamkatisha tamaa maskini Nabii Allah Ayub anakatishwa tamaa, mtume utakuwa wewe? Akawa yuko pale barabarani akiugua mitihani mizito. Alikuwa na mke wake Alwafia Birahma, alikuwa na mke wake hodari. Sasa la mala la ahla la asdiqa, hana mali, hana watoto, hana marafiki, hana kampani yoyote. Basi Birahma alikuwa na fungu lake kidogo la pesa, akawa anampatia mume wake, akawa anampatia mume wake wale. Lakini unajua kitu kikiwa hakizungushiwi wakala mpaka ikaisha. Ilivyoisha ndani hakuna kitu, akawa anatoka kwenda kutafuta vibarua. Wakati alipopata vibarua, watu wakimjua ni mke wa Ayub, wanasema mfukuzeni, atatuletea maradhi ya mume wake. Haya, mfukuzeni. Sasa mume wangu atakula nini na mimi nafukuzwa? Akawa na nywele ndefu. Zamani ilikuwa watu wananunua wanawake wa kifalme mwenye nywele ndefu, naye mkewe Nabii Allah Ayubu alikuwa nazo nywele ndefu. Ikabidi aende kuuza nywele. Akawa leo anaenda kuzikata hapa, panabakia kipara, na mwanamke kunyoa upara haipendezi, lakini ni shida tu, wanaqas min al-amwali ibtilaya. Akikata huku anapata fungu la dagaa, wakija wanachanganya wanakula. Kesho kanyoa huku, tahamaka siku mbili, thamani atakula mpaka lini? Hakuna nywele tena. Nabii Allah Ayub alikuwa amezimia na maradhi yake na madudu wanaomtafuna.
Mtume wa Allah huyu anaamka, anaona chakula na ugali wa moto uko mezani, hajala tu. Akaambia, ya zaujati taal, ewe mke wangu njoo. Akaambia nimeshafika. Akamwambia Rahma, mke wangu, hatuna kitu, tumeshatengwa sisi na ndugu ametukata, lakini mezani kuna chakula. Umekitoa wapi chakula hiki? Akamwambia endelea kula, wewe kula tu, usiongee sana, unaumwa. Amka ule baba toto, amka ule. Anamlisha. Ambia la sili, akaogopa kusema. Akaambia kama husemi mimi nitakufa na njaa, lakini wallahi lan nadhukta hadha at'am hatta tadhkurunani min aina laki hadha, sionji hichi chakula hata tonge moja, hata punje, mpaka uniambie ulichokitoa, ulipokitoa chakula hiki, wewe umetoa wapi? Akamwambia mume wangu, nimeuza nywele, lakini nimewauzia wanawake, nimeuza nywele zangu. Akakasirika na kushika bakora yake. Ayub yuko taabani, akaambia Mwenyezi Mungu akiniponyesha, nadhartu lirrahmani nadhra, natia nadhiri kwa Mwenyezi Mungu na itekelezeke nadhiri hii, nikipona tu nikiwa mzima nitakutia mijeredi 100, takupiga bakora mke wangu nikuonye, kwa sababu ruksa ya kukupiga nayo tena mijeredi hii itakuwa 100. Almar'atu hura au alhura tamutu ju'an wala taakul bithadiyaiha, mwanamke muungwana anakubali kufa njaa lakini hawezi kula kwa thamani ya mwili wake. Unauza nywele, unauza nywele wewe. Huyo aliuza nywele. Sijui wake zetu wa leo wasiokuwa na imani kubwa kama ya mkewe Nabii Allahi Ayub, wafikiri wangeuza nini maskini? Nywele tu. Alhurra, mwanamke muungwana anasema anakubali kufa njaa lakini hawezi kula kwa ajili ya kifua chake kutafuta luqmatul aish. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi? Na hii nadhiri aliitekeleza, lakini si kwa kumpiga hivyo. Mkewe akalia, akamtaka radhi mume wake, akamwambia ya Nabii Allah Ayub, lakini we mume wangu Ayub, mi mwanamke tena napata jukumu mimi la kutafuta riziki, nafukuzwa huku mpaka nafanya hivi ili ule. Kwa nini usinyanyue mikono ukamuomba Mwenyezi Mungu atuponye katika mtihani huu? Kwa nini usimuombe Allah atuondoshee mitihani hii? Akamtizama mke wake Hiwar, akaambia kam ishna fi rakhai, nieleze tumekaa miaka mingapi katika starehe na kupata na kuneemeka, tuna vipando, tuna neema. Akamwambia 80 sana, ilikuwa miaka 80, sisi hatuna shida yoyote, kila kitu tunacho. Akamwambia sasa ushasahau? Ambia ndo uombe Mungu. Angalia Nabii Allah Ayub akaambia wallahi lan ad'u Allah ta'ala hatta tatimu 80 sanatan min albala, basi nami nakueleza sinyanyui mkono wangu kumuomba Mwenyezi Mungu kunasua na mtihani uliokuwa nao mpaka ifike miaka 80 katika balaa. Nikiona imelipiza imekula miaka 80 kama ile miaka 80 ya raha, hapo ndo nitaomba Mungu, Mwenyezi Mungu anipe afwa. Lakini ndo kwanza maradhi yanaanza. Ufikiri kipindi hicho ilikuwa miaka mingapi? Wanasema kana 18 sana, ilikuwa mwaka wa 18 anaugua pale. Ilikuwa mwaka wa 18 akiugua pale kitandani Nabii Allahi Ayube. Lakini pale Nabii Allahi Ayube alimtaja Mola wake pale. Nabii Allahi Ayub alimuita Mola wake katika suratu Anbiya, Mwenyezi Mungu anasema wa Ayuba idh nada rabbahu. Ayub alimkumbuka Mola wake pale. Wa Ayuba idh nada rabbah. Nakumbukeni jamani, atfi Kumbukeni pindi Ayubu alivyokuwa akimwita Mola wake pale jalalani akisema anni massani dhur, ewe Mola wangu, anni massani dhur, mimi nimepatwa na mitihani, nimepatwa na mabalaa kadha wa kadha. Lakini katika aya zingine katika suratu Sad anasema hivi, wadhkuru abdana Ayub, mkumbuke mja wetu Ayub. Nabii Allah Ayub huku alisema anni massani dhur, na hapa alisema anni massani shaitan. Ya Rabbi, hakika mimi nimepatwa sana mimi na hasad. Wadhkuru abdana Ayuba idh nada rabbahu anni massani shaitan, mkumbuke mja wetu Ayub pindi alipomwita Mola wake akimwambia, ama mimi nimepatwa na masi, nimepatwa na shetani. Binusbin wa adhab. Nitaifafanua vizuri hii habari. Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani dhurr, ewe Mola, mimi nimepatwa na aini na hasad na sihri na mitihani mbalimbali na madhara yamenifika. Ishfini ya Rabbi, na kuomba uniponyeshe. Hakuomba hivyo tena, wanasema ma annana yauman, hakuwahi kuugulia hiyo miaka 18 hata siku moja. Yani ile kathiratu lanini ile mnanielewa? Hiyo ndio inaitwa taanin, kathiratu lanin. Hajawahi kuugulia ile subhanallah, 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 la ilaha illallah. Zamani nilikuwa na ustadhi wangu, aliugua, alifanyiwa mambo ya sihiri, alikonda sana maskini, alikuwa akiumwa muda wote, subhanallah, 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 subhanallah. Sasa hii kathiratul lanin, wanawachuoni wanasema kuugulia ni sehemu ya kumshtaki Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ma annana yauma, Waislamu usiugulie sana, make mtu mwingine akiumwa basi nyumba nzima tu la jino hilo, jino hilo, uko tumboni, chupa ya damu imevunjika, sijui inakaa wapi chupa ya damu hiyo sasa. Ma annana yauman. Kuna sahaba anaitwa Ubay bin Adij. Ubay bin Adij, Sheikh Umar alivyoteswa kwa kukatwa vinyama vipande vipande, aliambiwa atuhibbu an takuna najin wa Muhammadin makanak, hivi unapenda wewe tukuokoe aje mtume akureplace hapa? Akasema siko tayari nisalimike mali yangu na cheo changu, angalau hata mwiba umchome Mtume Muhammad, wala msimtaje kwa ubaya huko aliko. Ile kamba ilikatika, akamezwa na ardhi, hata kaburi lake haliko na historia lilipo, alimezwa tu, Allah alimhifadhi. Sasa kuna kipindi aliugua mpaka chini ya kitanda chake zile haja zinatoka pale. Asahabati rasuli wakipita wakimuona hali yake wanalia, wamuonea huruma ndugu yao, wanalia, angalia jamaa anateseka huyu, lakini yeye anacheka, afu ambia tabukuna, mnalia nini sasa? Mnalia kwa nini mnalia? Haya Allah kaniletea bithiqati min Allah, na mimi nayapokea. Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kulla shay'in biajalin musamma au biqadarin ma'lum. Yote haya Mungu akileta tunapokea sisi. Atabukun, kwa nini mnalia? Hajai kuugulia. Kutoa ruhusa naumwa na tumbo haikatazwi. Mtume alipoumwa sana, alipotoka Maka, alisema ya ruasa, alisema hivyo Mtume, ruasa jamani, kichwa suda, kichwa kinanigonga. Alitoa taarifa, lakini hakuugulia. Kwa hiyo Nabii Allah Ayub, anni masani dhur, mimi ya Rabbi naumwa, ishfini, niponye. Hakusema hivyo. Aya inasema wa anta arhamur rahimin, na wewe ndo unajua cha kufanya mwenyewe Allah. Wewe katika wenye huruma unayo huruma, unajua utafanya nini, unajua utafanya nini, unajua nini kilitokea.
Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhur, tulimuitikia mwito wake huo, tukamuondoshea yale maradhi yote yalompata. Angalia maajabu ya Allah. Tukija katika Suratu Sade hapa, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia nabii wake mpenzi, urkudh birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Alivyosema yale maneno, Mwenyezi Mungu akamtuma Sayyidina Jibril akamwambia mpelekee dawa. Ikatoka katika chemistry ya Mwenyezi Mungu, ikatoka katika Saidaliyatur Rahman, famasi ya Mwenyezi Mungu, mpelekee dawa. Dawa yenyewe aliambiwa tu, haya nyanyue, gonga mguu wako chini hapo. Alipogonga tu yakatoka maji. Haya maji akamwambia, hadha mughtasalun baridun wa sharab, haya maji yalotoka hapa, wewe Ayubu, wewe tunaomba unywe kuondosha kilichokuwa batini, matatizo ndani, mafunza. Na haya mengine koga, kuondosha cha dhahir, matatizo ya nje. Alivyokunywa maji yale, alafu kujimwagia maji yale, ile hasadi yote ilomkuta ikaondoka pale pale. Akakiacha kitanda, akasimama pembeni, akawa mutanaiman, nuru imerudi kama ile miaka 80 ile ya starehe. Mke wake ameenda kusaka tonge, akirudi anamuona kijana mzuri mkaka amekaa pembeni, mumbasitul wajhi, uso wake mkunjufu, ashamsahau, hakujua kama ni mume wake. Anamuona anaanza kulia, anaona kitanda kimebaki tu na zile alama. Anamuuliza, ya Abdallah, hal raaita nabiyallahi Ayuba hahuna? Kaka, hujamuona mtume wa Mungu Ayubu hapa? Au anyakulahu dhiibe, au mbwa mwitu wameona tu nyama, wamemkamata wamekula. Analia maskini. Naye anamwambia mama, ukimwona utamjua Ayubu? Akaambia, huwa zauji, ndo baba watoto wangu, tulifiliwa na watoto wote, nimeishi naye leo hii kaenda wapi mume wangu kaniacha baada ya kuondoka. Akamwonea huruma mke wake, ambia anna Ayuba shafani Allah, mimi ndo mume wako Ayubu, hakuna dhiki wa dhiki, baada ya dhiki faraja. Allailu mahma tala fala budda min tului lfajri, usiku hata uwe vipi mrefu kutakucha. Inna ma'al usri yusra, alfarj ma'al karbi walkarb ma'al faraj, hakuna matatizo siku zote, faraja inakuja. Ndo wewe Ayubu? Ambia ndio mimi Ayubu. Akamkumbatia, akamkumbatia. Mwenyezi Mungu anasema wa atainahu ahlahu mithlahum ma'ahum rahmatun min indina wa dhikra lilabidin. Fastajabna lahu fakashafna bihi min dhur, tulimuitikia tukamuondoshea matatizo akapona. Wa atainahu ahlahu, tukampelekea familia yake. Alikuwa na watoto 14, hivi sasa akapata watoto 27. Allah, inna Allaha la asabirin. Asema katika aya nyingine nimeshafunika, inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab.
Unaangalia Al Kheri Online TV.